Acha hizo. Si tulikuwa tunatoka tunaenda na wewe ni nini?
Nitakuwekelea kofi.
Ah, hebu cheki ona, acha tufanye hivi. Ona.
Usinishike, umesikia?
Tulia, acha tufanye hivi. Hebu leta simu hata tupe huyu jamaa angalia.
Usiniguze.
Ona nini iko. Sasa unaenda wapi? Si tulikuwa tunaenda huko hadi.
Acha kunishika.
E bwana, mambo vipi? Kawaida yetu ni kama kawa, kama unaochi kwa Johncena Silver TV, usisahau kusubscribe Da Digital kwa ajili ya kupata drama mbalimbali na royal test mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania. Usisahau kusubscribe Johncena Silver TV. Asante.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Hii ni sanitization tunafanya. Sasa niko na kijana anaitwa, unaitwa nani? Nimesahau jina.
Naitwa Kushini Comedian.
Kushini Comedian.
Yeah.
Nilisanitize huyo kijana kuwa loyal by the way. Nilikusanitize. Si ndio? Jizemee mwenyewe. Jisemee tu mwenyewe.
Unajua unafanya kazi fiti, lakini hiyo siku ulinipata ilikuwa tu siku ana expect kwa hivyo.
Ehe. Off guard. Na ulikuwa umesimama wanangoja Bolt.
Sasa unajua alikuwa ametoka ushago, sasa unajua watu ushago hata
Kisumu. Sasa watu, huyu ni yule kijana nilifanyia demo yake alikuwa anatoka Kisumu. Na hata si demo yake. Hiyo lens inakaa iko na uchafu nini? Iko sawa kabisa ndugu yangu. Lamonike TV ndiye ako nyuma ya kamera. Sasa tuko hii mtaa inaitwa Tasia kwa ndege. Tuna sanitize watu. Kijana amenitafuta sana, ameniambia kweli ako na manzi ingine sasa yenye anapenda zaidi. Ako na manzi yenye anapenda zaidi, ile ilikuwa tu ya kukula once yani na hata ulikula ile kitu.
Si uliharibu maneno. Huyu jamaa uliharibu maneno, hata uliharibu kwa stranger hata.
Nilipea niliharibu nikapeana fare demu akaenda kwao. Sasa unataka aje?
So unajua ile time ulikuja tu kaa tu niko na mtu mwenye hata sikuwa najua simu yake, hata sikuwa najua kaa tutapatana na msee wa kusanitize sasa. Lakini kazi yenye ulifanya hapo, nimeona mwenye saa nimepata, sasa inafaa tupitie hata simu yake tumsanitize pia yeye.
Na umekaa naye muda?
Huyo tumekaa na yeye juu hata ule mwingine akikuja nilikuwa nimemwambia nataka kwenda ushago hadi.
Chini ya maji nini? Huyo mwenye uko naye saa hii.
Huyu mwenye tuko naye saa hii nilikuwa nimemwambia si yuko around.
Aha.
So hiyo ikatokea sasa.
Anaitwa nani?
Si mtamuona tu, usijali, usijali, usikuwe na haraka.
Saizi huyo kwa nyumba saa hii?
Ako tu ako hapo hivyo kwa maduka hivi, juu nimemwacha tu kwa nyumba but yako around. Tukienda hapo hivyo tutamtafuta tumpate.
Alafu?
So nilikuwa nataka juu unaona huyu mtu yani tukiwa kwa nyumba, mimi ni bwana yake hivi ama tuna date, mimi ni boyfriend yake. Si amekuja kwangu hivi. Ananiambia kidogo nichukue simu. Hii ni simu ya kazi sana, shindwa. Simu ya kazi saa 6 usiku. Sana uli hello hello. Ikikuwa hivyo anasema acha niongelee kwa bafu. Acha niongelee huko nje kwa balcony. So hiyo ni kitu inaga hata ikiwa ni wewe. Mtu akwambia acha niongee kwa balcony. Sio kuna kitu hata unaweza shuku. Hiyo ndio maisha nimekuwa nikipitia watu si yako huko hivyo saidia kwa nyumba.
Sasa yuko wapi saa hii? Tusonge songe hivi tukipiga story basi.
Ako hiyo saidia huko kwa nyumba huko hivyo.
Oh, kwa hivyo ungempaki sehemu, ungemweka sehemu tu asinini, asijue.
Sasa unajua sijamwambia nakuja kwako.
Aha.
Nile nimemwambia si unaona tu niko hapo kwa nyumba nikatoka tu.
Sasa wewe fanya hivi, nenda mchukue mbio mbio, mimi nikupate kwa hiyo duka hiyo junction ya kuingia ndani. Mimi nikikuja sijue kama najuana, mimi nitakuja kama sikujui, sawa? Si yeye anijui, si ndio?
Sawa. Si hakujui.
Nenda.
Sawa, acha niende nimwambie.
Sawa.
Sawa hapo. Hapo.
Sawa. Yes, sasa mimi nimemwambia aende achukue demu, sawa? Isikue kuwa tume nini asijue kuwa anajuana na huyu kijana huyu Kushini comedian huyu. Wewe sasa pia wide camera kiasi, sawa?
Sawa sawa.
Njoo tu njoo. Hata sijui ameenda aje huyu.
Sasa si unaona.
Mimi nimejifunika asijue kuwa ni Johncena Silver. Ila sasa nguo inaonesha kuwa ni uniform. Nimemuona. Najua nimemuona, cheki. Huyu haje ni manzi wa Nairobi. Subscribe watu wangu.
Mama. Huyu manzi wa Nairobi. Mbona hutaki kunisalimia?
Kwani unamjua?
Unataka kunisalimia?
Ha?
Huyu alikuwa anasema ana date. Huyu ni boyfriend yako. Nilikuwa naenda hivi. Unaenda wapi?
Afika hivi hapa kwa shopping ile iko pale hivyo.
Huyu ataka ameshtuka nimemuona anafanya simuone. Mambo?
Poa.
Uko fine?
Mm.
Uko poa kabisa.
Mm.
Mnaenda aje? Mimi unajua naishingi hizi Nyayo Estate huko chini.
Oh, hiyo ni poa.
Naishingi no Obidan.
Sokia simu kwa mfuko.
Simu. Hii simu ni kuna mtu natafuta network. Network hii simu inasumbua. Kuna uko wapi? Niko na manzi ya Nairobi hapa, si umsalimie kidogo. Msalimie kidogo. Twende hivi ni usalimie mtu wangu.
Mtu wako mgani?
My girlfriend. Sasa niko na mtu.
Hata yeye unaona ako na mtu saa hii.
Ni aje huyu ni kuna kushini. Huyu ni kushini.
Anaitwa Kushini hapa hivi.
Huyu ni mama.
Huyu ndo.
Mbona hujasema tufanye kitu inaitwa sanitization?
Si hata tunaweza fanya.
Tunaweza fanya. Si ndio? Unaona aje?
Ama ni mbaya?
Si mbaya. Si mbaya.
Ya nini?
Sanitization inakuanga mbaya.
Sanitization si inakuanga mbaya?
That's my privacy. Hiyo ni privacy yangu, mbona unifanye sanitization?
Siongee na mtu, hebu ongea naye. Ongea.
Nani?
Obidan. Ongea naye mbio mbio, ongea.
Hello? Haongei.
Okay. Nitakupeleka kwa Obidan sawa.
Na Obidan ni nani?
Ex wake.
Ex wake. So nataka kuongea na yeye, ongea na ex wake yani.
Aongee na ex wake.
Si mtu kama wameachana imekuwa ndio hivyo.
Si hata nirekodie Obidan kidogo useme kali mwaliachana ex wake. Hii nirekodi hata ka audio kidogo.
Ya nini?
Unajua umeshtuka kuniona.
Eh?
Mnaenda hivi?
Nenda hivi.
Hivi. Mnaenda aje?
Nenda hivi.
Hivi. Oh.
Kwa ile duka hapo.
Kwa duka?
Ile iko pale.
Ah, mazi siku mingi sana. Mazi wa Nairobi, watu wangu siku hizi sijai kufanya hata interview. Situfanye interview, nimemiss sana ku wewe uonekane.
Silete simu nikuweke kwa mfuko.
Yeah?
Leta simu nikuwekee kwa mfuko.
Simu niweke kwa mfuko. Lakini nataka kuongea na mtu, ngoja usiniweke. Kuna mtu naongea naye.
Najua nakuogopa.
Mimi.
Nakujua vizuri.
Unajua aje? Nataka tufanye loyalty by the way. Nataka nifanyie loyalty test. Hii lao nao niko serious.
Ah, mi sitaki.
Kama unampenda, check kama unapenda huyu boyfriend yako, tufanyie kitu.
Sitaki.
Eti utaki? Uko na simu?
Sina.
Yeah?
Mbona hutaki?
Sina simu.
Haya.
Sasa mbona hutaki?
Hata tuende na huko. Si mnatokea na hivi? Ulikuwa unaenda hapa nje hakuna. Si tu ni simu kama una simu.
Sina simu.
Simu ako nayo, simu ako nayo.
Wewe uko na simu? Wewe uko na simu?
Kila mtu ako na simu yake.
Si ulete yako nione kama simu gani.
Kila mtu ako na simu yake.
Siku hizi unatumia simu gani wewe? Mimi
Natumia hii.
anakuanga na hii.
Ako na simu kubwa.
Eti haka simu ndio unatumia.
Si.
Unajua nini? Check. Angalia kamera. Angalia huko. Umeona? Sasa ukikataa watu wataona wewe ni muongo. Afadhali upeane simu.
Ai, kila mtu ana simu yake na privacy yake.
Check, peana tu simu. Si mimi nimepeana yangu.
Wewe usipeane.
Peana simu ingine, achana na haka.
Acha hii. Peana ile simu kweli saa ile simu kubwa. Peana tu smartphone.
Hebu kwanza nipige simu.
Achana na hii kwanza. Pia hii achana nayo kwanza.
Achana na hii. Sasa tu simu.
Kamera hii ukikataa, unaona hii nitakuforce. Eh? Eh? Si ulete simu.
Yaani ni kweli ni ulinibaia.
Boyfriend.
Ako na simu.
Simu ni yako, unashinda uking'ang'ana hapo siko na yako.
Na si hata kupeana simu hata iangaliwe. Huyu jamaa anaangalia tuende place tulikuwa tunaenda.
Basi mnaenda simu.
Simu hadi mimi nimepeana yangu.
Eh.
Aya, we peana.
Cheka hata kuna mahali tunaenda, hebu angalie, tuangalie simu kwanza. Angalia simu.
Unajua mimi nimekwambia nilikuwa na record hata kukuwekea simu ni uongo. Kumbe ni wewe. Mimi ameniambia kuna manzi yake anataka kufanyia loyal. Kumbe ni wewe. Ndio umeona ukashtuka. Fanya hivi, sanitize kidogo mambo ishe.
Kana biashara ya kufanya.
Hautaki.
Acha kuwa hivyo. Peana tu simu. Si ni kuangalia tu, hakuna kitu tafanyika. Anaangalia anafanya tu kazi yake. Huyu jamaa anafanya kazi fiti. Kama una cheat ni sawa.
So, juu mi sifanyi kazi fiti.
Si yeye hiyo mambo yake ya loyalty test na kuangalia.
Leta tu simu.
Huyu jamaa anamwamini, anafanyanga
Simu ni yangu, tuache kubishania simu yangu. Kila mtu akae na yake.
si mambo anasema, hakuna kitu anafanyia.
Imagine ukikataa tu Obidan ataona unamcheat.
Haina shida.
Ulikuwa unamcheat yani. So mliachana na Obidan.
Mm.
Sasa ndo kumaanisha nini?
Sijui kenye nakuonyesha.
Sasa tupeane simu. Simu yenyewe ndo hii hapa hadi nimeiona. Unaona mahali imewekwa? Simu yangu mimi nimeshika tu na mkono nikakupea. Cheki yake anakataa.
Basi songe songe, labda naogopa watu. Peana simu, roho safi.
Naogopa watu nini?
Sasa naogopa nini?
Simu ni yangu, sipeani.
Eh? Ah, huyo mtu amekataa. Amekatalia simu lakini mwishowe atatoa tu. Wewe ukikataa simu mimi hata ile video tumefanya na wewe zote. Natoa nasema huyo manzi ine.
Tatoa sahi.
Eh?
Tatoa sahi.
Nitoe.
Eh.
Sasa mbona unakataa na simu? Si hata upeane.
Kwa hivyo ningekudate ungenicheat tu hivyo.
Jua ucheat pia. Unaongea nika you cheat.
I don't cheat. Nyakati za kucheat ziliisha.
Mnataka kuangalia nini kwa simu yangu kwanza?
Nataka kuona simu unatumia simu gani?
Haya, natumia Samsung.
Hebu ni ile kubwa? Hebu ndogo kadogo kabisa yani.
Ah, ni ile ndogo. Mi siko high school na nidanganyilia, ni ile kubwa ni ile ndogo. Sitoi simu yangu. Mrudishie simu yake.
Sasa unarudisha nini?
Basi shika yake.
Utaacha umama pia wewe.
Hata tu.
Chukua simu yako na uache kunisumbua.
Sasa huyu jamaa tu anataka kusanitize simu tu peke yake, hakuna kitu kingine anataka. Sasa mbona unakataa kupeana simu? Si mimi nimepeana yangu.
Sasa nikuulize, juu ulikuwa unakuja kunikatia, ulikuwa unakuja kuniletea watu wa nini? Wala yote sasa nifanyie.
Si mimi sijamleta, si ametupata tu pale hivyo. Mimi hata sijakuwa na yeye. Ametupata tu pale hivyo tu.
Hajanileta ama mimi hata nilikuwa napita tu.
Kwani umesahau mahali tulikuwa tunaenda?
Haya, sikuwa nakupenda, achana na mimi.
Nilikuwa natafuta.
Sipendangi ujinga.
So jinga imetokea wapi hapa hivi?
Sipendangi ujinga.
So kuitisha simu imekuwa ujinga.
Simu ni yangu.
Sawa tukatae,
Kaa na yako, mimi nikae na yangu.
kuna mtu amekataa, but simu inaitisha.
Kwani lazima ifanywe leo test ndio ijulikane mnapendana?
Nani anaitisha? Acha kuchukua hivyo. Peana tu simu. Mimi nimepeana yangu tu roho safi, hata sijabishana. Kwa sababu mimi najua hakuna kitu nafanya. But ukikatalia ni kama kuna kitu nafanya.
Ufungue yako. Kila mtu anafaa kuwa na simu yake. So una simu yako?
But
Ushaona nikiguza simu yako?
si mimi nimeitisha, si mimi nimeitisha simu.
Ah, we jibu swali yangu. Ushaona nikiguza simu yako ama nishaenda kutafuta watu wa leo test?
Mimi ndo nimewatafuta.
Sijui.
Si tulikuwa hivi tunatoka nawe tukapatana nao pale hivyo. So nataka kumaanisha mimi ndo nimekuja naye.
Sasa amesema ati hakuna mwambie kwa demu yake.
Basi kama ucheat twende hivi. Tusonge hivi basi kama ucheat, kama uko tu sawa.
Ah, peane simu, peane simu.
Hapa tu, simama tu hapa, roho safi. Hapo naona njoo hapa, njoo hapa. Njoo nikusaidie. Nakusaidia tu, tutaachana tu saa hii. Eh? Mtaachana. Unampenda?
Situachane. Simpendi je ujinga ako nayo.
Allah. Hakuna ujinga. Amerukwa. Sasa ina amekuruka.
Sasa hii ni aibu gani ananiweka hapo? So ujinga imetoka wapi? Tulikuwa tunaenda tu vizuri, hebu sikia vile ameanza kuongea.
Meaning ana cheat. Inamaanisha kuwa una cheat.
Simu ni ya nini? Kweli simu ndo mapenzi ama?
Basi chukua yake ndio hii.
Sitaki. Ashaona nikiguza simu yake.
Sasa mbona anakatalia simu? Mbona anakatalia simu? Peana tu simu.
Nitakufanya madharau hapa. Haya.
Peana tu simu ni nini?
Nitakufanya madharau.
Si mimi nimepeana yangu.
So kama umepeana, nikutolea hadi suruali ndio upeane ama?
Kama ucheat, unajua mimi nakuheshimu, tumejuana muda kitambo, si ndio? Njoo nikuongeleshe. Unajua kama mtu anakupenda,
Sitaki kupendwa.
nipe niangalie ni masaa ngapi sasa hii.
Ndio hii simu, angalia saa.
Hiyo kubwa.
Hakuna simu kubwa.
Hebu tu sanitize yaka kadogo pia. Haka kadogo kako na nini? Haka kadogo kako kama amekatalia simu kubwa. Edit number.
Tuna hapo katikati.
Hebu angalia hapa. Hii namba ni yako?
Ah, hiyo si ya.
Eh?
Nini?
Hii namba ni ya nani?
Aibu achana na simu yangu.
Hautaki kabisa? Basi hii simu unatumia ni ile ya kitambo?
Gani?
Hii hebu nione inakaaje pede.
Nimeiweka kwa acha nione kama nitaitoa.
Wa, huyu nani? Huyu msichana unafanya aje? Una date na gaidi.
Unajua hii mambo sijui imeanzia wapi. Tumekuwa tu vizuri.
Mnaenda kwa nyumba?
Si tumetoka kwa nyumba tulikuwa tunaenda kwa duka, so turudi kwa nyumba.
Kwa nyumba mmefanya kitu?
Kitu gani mimi nishailala na yeye hata?
Usikie vile anadanganya. Wewe unaweza kuwa na demu wako na kuwa kuna kitu unaweza fanya.
Acha kudanganya mbele ya watu. Hii ilikuwa hata kitu ya dakika tu moja iishe, ungepeana tu simu.
Sasa nikuulize, hata tujamaliza hata mwezi, ushaanza kuleta watu wale wote.
Hii story
Si ni ujinga gani?
mimi sijawaleta, si wame
Kwanza uko na miaka ngapi?
Mmedate muda upi?
si hadi hata miezi 2 imepita.
Miezi 2 imepita wapi? Juu mimi ni mjinga nikisema.
Tulianzana lini before hata uanze mpango wako?
Kwanza mlikuwa mnaenda aje nyinyi? Hivi?
Sikuwa
Twende tu, nisiwaharibie muda. Eh?
but before tuende hata angepeana simu.
Acha niongeleze, acha nimuongeleshe tu.
Mimi
Nitakurusha kwa hii maji.
Twende tu hivi nikuongeleshe kidogo.
Hey.
Unajua we ni mtu wa heshima sana. Na kuna mafans. Si unajua hivyo kuna mafans? Huyu msichana hakupendi. Akona ala. Huyu msichana ni player.
sasa najua mimi hata sikuwa najua hivyo. Niliona manza yako fiti, ameumbika, ako sawa, shape, rangi, kila kitu.
Na ku
So mi nikamuuliza kama kuna mtu, akasema ananga mtu. So mi nikaona yenyewe hapa ni kama nimeangukia. So kwa hiyo harakati yenye tulikuwa hapo tunapendana. So tukiwa kwa nyumba kitu saa 6 usiku simu inapigwa. Mara anaenda kwa balcony, anaenda sijui kuongea ati hii ni simu ya kazi, hii ni simu sijui ya nani. So unajua kitu kama hiyo ndo imenibo hadi nikaona kama mwanaume kuna vile heshima haiko, ni kama tu nimeoleka. So tuko kwangu, anatoka tu anaenda kwa bafu, anaenda kuongea.
Ame
Hizo ni simu za kazi, simu za kazi, simu za kazi. Ah, sana shindo hizi simu za kazi mingi hivyo, kwani haziishangi?
ana
Sasa unasikia tena amedanganya hapa hivi ati mwezi mmoja. Sasa tuko karibu mwezi ya 3, hatuko na yeye tu. Alafu sasa unasikia anaruka hapa hivi. Alafu kitu ingine, kama mtu anachiti, lazima akuwe na kasimu simu kubwa na kengine kadogo ka tabia mbaya.
Yeah.
So I think haka kadogo ndo kanakuanga kakazi. Lakini hiyo kubwa lazima tuiangalie.
Kazi ya tabia mbaya. Ya kubwa ni ya tabia mbaya.
Hiyo ni kama imetumangwa hapo tabia mbaya kila mahali hivyo.
Eh.
Hebu tuangalie simu yake.
Force, mforce, mforce tu, mforce tu.
Muitishe tu. Muitishe tu simu, unajua.
Mforce tu.
Wewe unataka nipige.
Unamuogopa?
Ah, unajua anaweza nipiga.
Unajua anasema unaweza mpiga.
Si ndio? Kweli ni kuficha.
Eh?
Si ndio sinaweza mtandika?
Lakini unampenda tu.
Simpendi, aenda atafute mwanamke huko, sitaki ujinga.
Kwa hivyo imekuwa ngumu.
Sitoi simu yangu.
Sasa unajua ukikataa kupeana simu. Check bro, huyu manzi amekataa kutoa simu.
Sasa bro, hebu niambie kama hapo hakuna hapo kama ako sure ani cheat, mbona asitoe simu? Mimi yangu nishatoa juu mimi najua mimi tangu nifanyie ile kitu mimi niliogopa tu, nikasema acha tu nitafute mmoja mmoja, ndio huyo sasa. Ona kitu ananifanyia hii kitu inaniboa.
Wewe acha kudate sasa, itabidi tu usidate mtu kama huyu.
Hapo imefika mapenzi, labda nitafutiwe na wazazi sasa,
Unaona? Unampeanga do ama yeye ndiye anakupeanga do?
nampeanga, lakini si unajua mwanaume lazima ajikaze.
Eh, eh. Aha. Sasa wewe hutaki kupeana simu kabisa.
Sipendi simu yangu, ni amenunua. Yeye ndo amenunua.
Kwa hivyo hutaki?
Peani.
Why?
Kila mtu akae na yake, tunasumbuliana naye nini? Nishaiguza simu yake. Heshima idumu.
Muongeleshe tu demu. Amekataa. Amesema muheshimiane, heshima idumu.
Sawa sawa.
Eh? Muongeleshe akupe simu tu.
Sasa mbona hutaki kupeana simu?
Usinishike sawa.
Acha hizo. Si tulikuwa tunatoka tunaenda na wewe ni nini?
Nitakuwekelea kofi.
Ah, hebu cheki ona, acha tufanye hivi. Ona.
Usinishike, umesikia?
Tuliacha tufanye hivi. Hebu leta simu hata tupe jamaa angalia.
Usiniguze.
Ona nini iko. Sasa unaenda wapi? Si tulikuwa tunaenda huko hadi.
Acha kunishika.
Sasa ni gani unafanya sasa? Leta simu hata, leta simu. Afadhali tuachanie hapa hivi. Hebu leta, peana simu
Eh.
Nini?
iangaliwe. Peana simu iangaliwe, hakuna kitu kae. Si unitandike.
Nitakutandika.
Nitandike, peana simu. Leta hata haka. Tunaanza na haka. Leta hiyo simu nyingine. Peana hiyo simu nyingine, hakuna mahali unaenda.
Acha kunishika, sawa?
Hakuna mahali unaenda. Leta hiyo simu.
Hebu leta.
Mbona hutaki kupeana simu?
Simpei.
Peana simu ni nini?
Kwa hivyo mnaachana.
Simdai.
Hakuna, lazima tujue ukweli.
Mbona una force issues?
Hakuna vile tunaweza achana hivyo hivyo hivyo.
Nimekuambia sikutaki.
Lazima apeane simu. Ah.
Apeane tu simu.
Apeane simu kama acheat. Huyu ni
Kama hataki unamwacha.
Kama hapeani simu najua ni malaya.
Kwani unadhani ni wewe mwanaume niko naye pekee? Niko na wanaume wengi.
Kwenda acha hizo, peana simu kwanza. Peana simu.
Sikupei.
Akupee simu. Hakuna kitu inaendelea kama peani simu.
Kwa hivyo unaachana, anakudanganya anakupenda kwa nyumba.
Kwanza akupee simu.
Anakudanganya anakupenda.
Hiyo ni kama ananidanganya tu.
Eh.
Nishai kuambia nakupenda.
Kwani tunakaa kwa nyumba kama kina nani? Kwani wewe ni sister yangu?
Naweza kuwa.
Zako bana.
Hata siwezi kuwa sister wako.
We, kumbe una cheat. Sikuwa najua.
Kama achiti apeane simu.
Wajua mwanaume ndo aliniforce ni mdate.
Basi. Eh.
Namwambia niko na mtu hataki kusikia.
Eh.
Mtu wapi alisema hana mtu?
Nitashinda nikiforce mtu wapi?
Hana mtu.
Alikuwa tu niko soko, niko soko, niko soko wapi?
Hata Diana alioga karudi soko.
Si hata urudi.
Nani?
Hata Diana alioga karudi soko.
Peana simu before uende.
Hata mimi nimeoga.
Diana yupi? Diana yupi?
Diana B.
Mm.
Sasa mimi nimeoga niko soko.
Mm. Pia yako soko.
Pia mimi niko soko.
Kwa hivyo sasa uko soko sahihi.
Niko soko.
Sasa bro, unaona nini huyu?
Unaona already nishapigwa, so nataka niuliwe. Nipeleka hapo niuliwe na nimepigwa already.
Mm.
Mtu ni kama anacheat.
Wachana tu naye.
Lakini si lazima nijue. Unajua hakuna haja uachane tu na mtu hujafanyiwa kitu, hajafanyiwa kitu. Heri tu ujue ukweli, huyu mtu anakucheat ndio uachane na yeye. Mbona amenipiga mbele ya watu? Hiyo ni nini sasa? Tumetoka vizuri. Sasa tunakuja anakuja kunipiga mbele ya watu. Hiyo ni aibu kitu ya kwanza. Lakini ni vile tu ni mwanamke, ingekuwa ni mwanaume, yani ningempiga huyu.
Mm.
Lakini tunajua ukweli. Tunajua ukweli. Acha nitambembeleza tu. Nitambembeleza nikuambie.
Mm.
Huyu mtu ni kuna vile ananicheza huyu.
Na umeipima? Ama mulianza kudate?
So unajua haina haja tupime juu niliona tu nikimwambia hivyo hata tujakaa sana ataleta mambo mingi, oh nini nini nini.
Kwa hivyo ulikuwa na tamaa tu ya matako.
So unajua kitu kama hii kwanza ukipata hata siku ya kwanza unakula tu mara moja.
Mm.
Haitaki hata uweke.
Mm.
Ati unaweka.
Check huyu, kama unataka msiachane kwanza, confirm simu ndio acha mtu kama umejua simu.
Si ndio kitu nataka?
Acha ni mtrick na nitatumia venye nitamtrick. Acha nimuongeleshe, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unajua ni afadhali umpee simu, eh? Na kuna zawadi yako. Unajua nini? Alikuwa amesema anataka kukununulia nini? Akununulie nduthi, upeane ni ya pikipiki, upeane mtu akufanyie kazi.
Mimi nakaa pikipiki.
Anataka kukupea kama zawadi.
Mimi nakaa pikipiki.
Ulikuwa umemwambia ndugu yako sijui nini anaenda shule nini. Sasa ikuwe kama una ni ya kulipia ndugu yako shule. Hiyo upe ndugu yako anaendea shule bado.
Mimi sitaki kitu yake kutoka kwake, kitu ya kwanza.
Simpe basi simu angalie. At least watu wenye wanakuheshimu waone kweli hujakatalia simu. Eh.
Simu anadai kufanyia nini kwanza?
Anataka tu kuona kama kwa message tu, hata kama unamcheat aone tu. Mm. Hata kama unamcheat ni at least mtu ajue unamcheat.
So na akipata na mcheat atafanya.
Sijui mimi. Mm.
Haya, njoo.
Unajua nimuite akuje ama niangalie mimi?
Angalia mwenyewe.
Mimi nasema akwe, siwezi angalia peke yangu.
Asishike simu yangu juu nitamtandika.
Hutaki ashike simu?
Asishike simu yangu juu nitamtandika.
Basi angalie tu nishike mimi, si ndio?
Haya.
Yo bro, njoo nikwambie kitu. Unajua kijana anakupenda wallahi.
Sitaki kupendwa mimi.
Anakupenda. Hata hiyo pikipiki nakudanganyia, hajasema mambo kama hiyo.
Mimi nimekwambia sitaki hadi pikipiki.
Hajasema mambo kama hiyo.
Sitaki.
Bro, amenipea simu lakini kwa masharti. Usishike simu yake. Jua tu.
Sawa, mimi sitaki kushika simu yake. Si wewe ndo amekupea.
Eh. Mm.
Angalia simu. Si yangu uko nayo.
Mm.
Angalia zote.
Sasa fanya hivi, fungua kuweka password. Yako anaweza shika?
Atavunja.
Mimi sitaki.
Atavunja?
Wewe shika tu simu peke yako. Mimi hata yake sitaki kushika.
Ah.
Angalia siseme namwekelea.
Kwa hivyo acha nianze na yake. Ama nianze na yako?
Anza naye.
Acha nianze na yake. Mm. At least pia ungeishika hii uangalie angalie pia.
Dial number uangalie namba. Tuona namba yangu kaa iko. Juu alidhani sijui.
Namba yako.
Hajai save namba yangu.
01. Tena amekusave my love. Amekusave my love.
Uko wapi?
Naona angalia hapa, my love.
Acha nimalizie namba ni.
Ni nani? Si namba ni yangu.
My love, huu ni my love.
Okay.
Amekusave my love, wewe hutaki.
Atajitetea na nini? Si ndio hiyo nimemsave.
Hebu kwanza tuone wewe umemsave aje.
Mimi nimemsave jina yake.
Kushini.
Eh. Mbona nifiche?
Amekusave Kushini. At least anasema ukweli.
Sawa.
Unasema mtu my love na akupenda. Yeah, hii ni ngumu bro. Usiforce mapenzi. Ulikuwa unadhani anakupenda. Unajua labda na mtu wake anapenda, eh? Kuna mtu wake anapenda, so wewe upendwe. Hebu acha nione kwa hii. Nione kama ni confirm umemsave aje. Si uniwekee kidogo pattern kidogo, naomba. Juu umesisitiza sana, naomba nianze na yako. Naona uko na Bolt, unatembeanga sana. Telegram ni ya kutumanga mavideo.
No? Ni TikTok.
Telegram ni ya TikTok.
Group ya TikTok.
Oh, iko na group ya TikTok huko. Oh. Niingie wapi?
Kwenye unataka, lakini kuna place usiziingie pia.
Sawa. Ni kwa picha naweza ingia?
Kwa picha? Sina picha zake, ni zangu.
Oh, sawa. Mimi nataka kuingia kwa calls nione. Mpaka amekusave Kushini. Amekusave jina yako bro, umejiona? Amekusave jina yako.
Sasa nitafanya nini?
Hakuna kitu utafanya. Muhimu nishachukua simu. Hata ni gani WhatsApp unatumia sasa?
Natumia zote, nataka gani?
Mimi nataka hii. Fungulia hii. Hii. Ndio. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Kwa ndio sweetheart.
Wapi na umeona jina yangu vile imesave?
Hebu nishike hivi kidogo hii simu yako kidogo tu. Acha niweke kwa mfuko. Nishughulikie hii simu vizuri. Nimeona sweetheart. Amepiniwa. Hiyo sweetheart ni wewe?
Hata si mimi. Si umeona tu jina yangu vile imesipiwa tu.
Naona.
Wala.
Acha nione chats. Unaweza niruhusu nisome chats? Nimuoneshe?
Eh, aumie roho.
Aumie roho. Bro, umia roho. Sikiza sasa, hey baby. Nimekumiss sana haki. Umesema aje na hii baridi haki? Huyu ni yeye. Wewe ndio uko na baridi? Tumie. Wewe wala wewe ndio ulikuwa na baridi nimeona. Umia roho. Umeambiwa umie roho. Tumit lini? Unajua unakuanga mtamu sana. Akajibu, yeye najua kwanza unajua
Sasa bro, hizo ni vitu gani unasoma hapo?
Yeah, you have a nice PUSSY baby. We ni vile unanipeanga vizuri.
Sasa hiyo ndio kitu inaendeleanga tu kwa simu. Ndio maana hata simu yake hatakangi nishike, imewekwa password kila mahali.
Pia we you have a good D I C K.
Alafu
Walai ukiniacha sijui itakuwa aje. Akajibu leo la baba, leo tutumie CD. Leo atumie CD.
Nakusaidia kusoma mama.
Atumie CD. Unaweza nisaidia kusoma?
Msaidie kusoma ndio umie roho.
Mimi acha tu nishikilie tu. Msome hapa, nimekwamia hapa.
Umekwamia wapi? Walai ukiniacha sita sijui nitakuaje. Okay, leo nakulamba. Leo hakuna kutumia CD.
Ala.
Nitamwaga kwa mdomo. Yeah, I like that.
Usikize bro.
I like that.
sasa bro, hapo utasikiza nini?
Leo tunaianzia kwa bafu.
Unaona ujinga yenye inaendeleanga.
I hope huna bibi juu nataka unioe cha lazima.
Sasa huyo ni nani anaambiwa hivyo?
Unataka kuona.
Nakupenda.
Huyo nani anaambiwa hivyo?
Nakupenda sana. Achana na huyo boy. Na mimi nitaachana na bibi yangu.
We.
Hiyo lazima juu nakupenda figa yako uko na matako pia.
We. Mpaka anakusave.
Shida huwa namtell tuachane. Adai. Na mtelling niko na mtu ajisikii. Kazi ni kulia venye ananipenda.
Mpaka unamsikia anakwambianga kuna mtu hutaki kusikia.
Sasa unajua aje niambie. Unajua kitu ya kwanza nimejua ni muongo.
Naona ameweka simu kwa mfuko, ameweka simu kwa mfuko tusiendelee.
Ako na wanaume wengi sasa. Hebu ona mali hata si kwa mfuko na mali imewekwa. Ndio hata nisishike.
Nashika simu yangu nini? Kwani mwanaume ndo mwanaume pekee kwa simu yangu? Nimekusave na jina yako, jijazie.
Hebu fungua hapa kidogo.
Ushaumia roho.
Si confirm kama anakucheat.
Kuna usi karibu.
Ya kufanya nini?
Apelekwe angalie roho kama iko nini? Iko juu.
Siona kama anakucheat.
Nini? Mimi sidai kuangalia simu yake.
Yeah.
Sasa ataangalia nini kama yeye anacheat akiwa wa kwanza? Umeangalia tu, hata wewe umeangalia ni mmoja. Kuna wengine huko chini hata wamesiwa jina ya wanawake. So hapo nitajaribu hata kuongea nini? Kujaribu kusikiza. Si mtu anasema hakuniambia hata kitu, ananiambia nakupenda, mimi sijui nakupenda nini nini.
Nishakwambia nakupenda.
Unakataa mbele ya kamera aje?
Mimi uko sawa?
Unakataa aje? Ah, kwenda huko. Sasa unajaribu.
Juu sister yako akisema niachane na ulikuwa unafikiria nini?
Hebu sikia vile anadanganya. Hii ni kudanganya yote, eh? Ati sikukwambia nakupenda, si nikwambia niko na mtu gani?
Noma.
Hebu mpeleke angalie kama roho yake inagonga kwanza.
Mimi kwanza angalia tu, hata sioni kama unaona na amekupini, imagine.
Yeye shida yake. Anipina kwa sababu kunipini hiyo shida yake.
Unafanyia mtu hizo vitu zote, unamfanyia kila kitu.
Wewe umenifanyia nini na una pesa?
Malipo ndo hiyo.
Wewe mwenye tunaongea naye ako na pesa kukushinda, uko na nini?
Nenda utafuta.
50 bob ndio pesa yenye uko na. 50 bob imetosha condom. Unaniambia nini wewe?
Naelewa mimi ni maskini, iko tu sawa, acha tu tuteseke. Acha tu niteseke tu.
Kwa hivyo unatumianga vijana eh?
Lakini
Huyu ako na pesa gani? Huyu ni kijana aina gani? Hana mbele wala nyuma.
Kwa hivyo
mbona uko na mimi?
Hehe.
Mbona uko na mimi? Si umepata tukiwa na yeye tukienda hivi.
Anashindanga akisema tutembee na wewe nionekane na wewe. Fuck you. You always choose want to see my face.
Unaonekana na mnalala na yeye. So hakuna vile unaweza onekana na mtu. Mbona yeye ako na akili ya kutaka tutembee na yeye kaa tu date? Hiyo anakudanganya kitu ya kwanza. Tulikuwa tunaenda kwa duka, eh?
Anafai kujiuliza Johncena.
Tumetoka kwa nyumba, eh?
Anafai kujiuliza mbona tukienda na wewe kwa barabara tunachanga gap katikati. Huna akili wewe, mtoto mdogo wewe.
Haina mambo. Haina mambo. Hiyo ni kitu naelewa na ndio maana nilitaka ifanyike hivyo tujue ukweli kuliko tu kujitoa tu.
So imefanyika. I don't care.
Iko tu sawa.
Ushaumia roho.
Iko tu sawa.
Ama unataka kulia?
Tu simu yangu.
Hapa nimeshindwa kusema. Nimeshindwa kabisa.
Hata ili nirudiane na ex wangu Obidan.
Bro. Tena nataka Obidan.
Namtafuta nimpigie simu niambie turudiane.
Hebu mpigie sahi. Mpigie Obidan. Mpigie.
Haina haja nisikize vitu.
Mpigie.
Vika niko na credit. Acha niangalie balance.
Unataka Obidan tena? Na huyo kwa simu umeachana na yeye.
Eh, ako na ujinga, ako na utoto kwa akili. Sina credit.
Sasa wewe, mimi sina kusema, watu wangu subscribe. Acha niongee na kijana, at least kijana ni mliwaze kidogo, asikuwe na stress. Mimi nashukuru sana. Thank you for watching, subscribe.
Yeah.